Ya ukame ni kwamba serikali ya kaunti ya Makueni inaanza zoezi la kusambaza chakula kwa waathiriwa wa baa la njaa katika eneo hilo. Zaidi ya wakazi 300,000 wa Makueni wameendelea kukabiliwa na athari za baa la njaa. Mwanahabari wetu Michael Mutinda kwa hivi sasa anaungana nasi ili aweze kutupasha tu mengi ambayo yanajiri. Mutinda, pengine tueleze kwa hivi sasa uko wapi na ni shughuli gani hiyo ambayo inastahili kuanza kwa wakati huu?
Naam, Mwanahamisi, kama ulivyosema ni kweli niko katika makao makuu ya wilaya zile ambazo zilikuwa zinaitwa wilaya ama sub county ya Mukaa, ambapo ni mojawapo ya sub county za kaunti ya Makueni na iko katika wadi pia ya Kimakio Kalanzoni hapa, na kama unavyoona hapa nyuma ni maafisa wa serikali ya kaunti ya Makueni wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Makueni Lucy Mulili. Na hapa kama ulivyosema, kama mwenzangu kule Kajiado alivyosema kwamba hali ya ukame pia hapa imeendelea kuwafinya wakazi wa kaunti hii, na wadi hii inapakana na kaunti ya Kajiado. Na hivi majuzi mwakilishi wa wadi hii Justus Mwanze aliweza kuwasilisha hoja kwenye bunge la kaunti akisema kwamba hali imeendelea kuwa mbaya na alitaka hatua za haraka ziweze kuchukuliwa, na akaweza kudai kwamba kuna hata mtoto ambaye aliweza kufariki hapa baada ya kula matunda ya mwituni kwa ukosefu wa chakula. Na kamati ambayo inashughulikia masuala ya njaa hapa kaunti ya Makueni inayoongozwa na kamishna wa kaunti hii Bwana Kaimba na gavana Mutula Kilonzo Junior imeweza kuorodhesha wadi 15 kati ya wadi 30 zikiwa zimeathirika zaidi na njaa. Na shirika la Msalaba Mwekundu hapa kaunti ya Makueni linasema zaidi ya watu 300,000 wameweza kuathirika na njaa, na kiangazi hiki pia kikiwa kimeathiri pakubwa mifugo. Na kwa sababu hiyo basi serikali ya kaunti ya Makueni imeendelea kuweka mikakati mbalimbali ikishirikiana na serikali kuu na mashirika mengine ili waweze kujaribu kukabiliana na hali hii. Na mojawapo ya mikakati hiyo ni hii leo wanaanza zoezi la kusambaza vyakula kwenye shule ambazo ziko kwenye wadi ya Kimakio Kalanzoni ambayo imeathirika pakubwa, na wanasema iwapo hatua zitachukuliwa huenda basi hata wanafunzi wakaacha kwenda shuleni. Kwa hivyo tu wacha tuungane naye naibu gavana wa kaunti ya Makueni Lucy Mulili aweze kutupa taswira zaidi kuhusiana na swala hilo. Labda naibu gavana, leo mnafanya nini kama serikali ya kaunti ya Makueni?
Okay, asante sana. Leo kama serikali ya kaunti ya Makueni kupitia kwa gavana wetu His Excellency the Governor Honorable Mutula Kilonzo Junior, tumefanya mikakati ili tuweze kuaddress hii mambo ya ukame ambao umekuwa katika hii area. Sana sana area ambayo imeathirika zaidi ni hii ya Kimakio Kalanzoni Ward na KA Ward, part of Kaiti. Kimakio Kalanzoni iko part of Kilome constituency. Huku hakukunyesha mvua hata. Kwa hivyo mifugo, wanadamu pia wote wameumia, wameathirika na ule ukame ambao umekuwako. Na kama kaunti tuna jukumu la kujaribu kusaidia watu wetu, kusaidia watu ili tuweze kupunguza zile athari za huu ukame ambao unaendelea. Kama kaunti siku ya leo tumekuja tumenunua chakula kwa shule 34 ili primary school, ili watoto wa ECD centers na watoto wa primary waweze kupata chakula. Hichi chakula ni mchele ambazo ni 270 bags za mchele pamoja na 55 bags za ndengu, ambazo hizo ndengu tumenunua kwa wakulima wa huku Makueni, ambazo tulikuwa tumenunua hapo zamani mwaka uliopita, sababu kuna wakati kulikuwa upande wa Kibwezi tulikuwa tumepata mavuno mengi ya ndengu. Kwa hivyo tunapatia hizo shule ndio tuhakikishe hakuna mwanafunzi ambaye anakosa kwenda shule kwa kukosa chakula. Anajua akiondoka nyumbani hata kama hajapata kiamsha kinywa, saa 7 atapata chakula. Na pia zaidi ya hayo, hivi majuzi wiki iliyopita tulipeana chakula cha mifugo kupitia kwa NDMA, chakula cha mifugo karibu 1,200 kupatia wale wakulima wako na ile mifugo ya kutoa maziwa, ili tuweze kuwasaidia angalau waweze kujipatia maziwa na waweze kuuzia, sababu maziwa hapa imekuwa pia bei iko kali, na tunaelewa ya kwamba Saa ile hakuna nyasi, hata ile chakula wananunua kwa duka ya ng'ombe ni bei ghali.
Kando na eneo hili la Kimakio Kalanzoni, labda kuna maeneo mengine yameathirika, na ni yapi hayo na mmeweka mikakati gani ya kutatua swala hili?
Kuna maeneo mengine yameathirika kama Kibwezi West, Kibwezi East yameathirika. Yameathirika pia area zinaitwa Nguu, area zingine za Kasikeu zimeathirika, lakini mikakati ile tumeweka pia kama serikali tulianza kitambo mwezi wa 11 tulifanya supplementary budget na tukaweza kununulia wakulima mbegu za ndengu, tukanunulia mbegu za sorghum na tuna maharagwe, tukawaambia hii mvua itakuwa ndogo, kwa hivyo mupande hizi, na wale walipanda wakasikiza, kwa kweli wamevuna, lakini hii area tuko ni kubaya zaidi.
Asante Mwana Hamisi, umeweza kusikia mwenyewe kutoka kwa naibu gavana wa kaunti hii Lucy Mulili, anasema japo hali ni mbaya, wanaendelea kujaribu pale wanapoweza, na pia mashirika mbalimbali yameendelea kuuliza ili waweze kuingilia kati na kujaribu kutatua hali ambayo labda itasuluhishwa na mvua zitakaponyesha kikamilifu. Kutoka kaunti ya Makueni hapa eneo la Mukaa, mimi ni Michael Mutinda, kwako Mwana Hamisi.